Hii tuweze kuwa pamoja, watazamaji wenzetu ambao wanapenda kusoma Biblia, nawakaribisha sana sana katika kipindi hiki cha Biblia Husema, ili tuweze tukajifunze pamoja, na mwalimu wetu mkuu ni Roho Mtakatifu, na ikiwa tutakubali tufundishwe na huyo mwalimu mkuu, basi tuko sawa. Kwa hivyo karibu sana. Ningependa kabla hatujaenda mbele tuweze kupata salamu kutoka kwa wenzangu ambao tuko nayo hapa tukisaidiana kueleza maana ya maandiko haya. Asante mwalimu.
Ningependa kuwasalimu asubuhi ya leo watazamaji wetu, hamjambo. Mimi ni Elizabeth, karibuni sana.
Hujambo mtazamaji wetu mpendwa, mimi ni Mwalimu Fula wa Seaya, nami nakukaribisha katika kipindi hiki tuweze kuwa pamoja. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, ni wakati mwingine tena umetujalia nafasi ya kipekee namna hii. Bwana, imekupendeza tuweze kuwa na mafunzo haya. Hebu Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza ili yale tutakayoweza kuyanena yasiyo yanatoka katika vinywa vyetu, bali yametoka kwako. Bwana, wape wasikilizaji wetu na watazamaji wetu usikivu mwema, ili haya mafunzo watakapoyapokea yaweze kuwa na manufaa kwa ajili ya maisha yao. Hata nasi pia yaweze kuwa ni baraka kwetu sisi, na hili ndilo ombi letu tukiomba kupitia kwa jina la Mwanao Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa kutusaidia ili tuweze tukajifunze pamoja, ili tuweze tukaelewa ni jambo gani hii ambayo tunajifunza. Tumekuwa tukiendelea na kipindi cha unabii. Na hii kipindi cha unabii tumekuwa tukiongea juu ya siri kuu. Na siri kuu ya Mungu tumeona ya kwamba imeelezwa katika vitabu vyote ya Biblia. Siri kuu ya Mungu hii tumepata inaongea juu ya nini? Tuliposoma katika kitabu cha Wakolosai 2 aya ya 2 inasema siri kuu ni Yesu Kristo. Na pia Yesu akasema ya kwamba habari ya siri kuu ambao ni ya ufalme wa Mungu tumepewa wale ambao ni watu wa Mungu. Na ili uweze kuelewa siri kuu lazima utegemee Roho Mtakatifu ndio akufunulie. Sisi Roho wa Mungu ndio anatufunulia hayo, nawe pia tunakuombea Roho wa Mungu akufunulie hayo ili uelewe habari ya siri kuu. Na Yesu alisema katika Mathayo 24 aya ya 14 na 15 ya kwamba habari hii ya ufalme ya siri kuu imeelezwa na kitabu cha Danieli. Na anasema mwenye ambaye anasoma kitabu cha Danieli aelewe, na ili uelewe uongozwe na Roho Mtakatifu. Na ndiposa tukarudi katika kitabu cha Danieli ili tuelewe habari ya siri kuu, kwa sababu chapter 2 imeongea juu ya siri kuu. Danieli anarudia rudia akisema siri ya Mungu, siri ya Mungu. Na hii siri ya Mungu ni vigumu kuelewa. Mfalme Nebukadnezar akajaribu kuelewa akashindwa. Na akaleta watu wote wenye wachawi na waganga na nani wakashindwa. Mpaka watu wa Mungu ndio wakatafsiri. Na habari ya siri kuu inaongea juu ya ufalme ambao itatokea katika dunia. Tuliingia katika hiyo chapter 2 tukapata ndoto ambao Mungu alipeana katika ile sanamu ya mwanadamu ya mtu ambao Mungu alipeana Nebukadnezar, kawa kichwa ambao iko ni ya dhahabu, kifua fedha, alafu chini ukiteremka kwa tumbo na thigh ikawa ni shaba, tena mwisho pale kwa mguu ikawa chuma, na hiyo chuma ikaja ikabadilika, ikagawanyika, ikavunjika vunjika. Tukatafuta ile maana ya hizi ufalme nne ambao Mungu alionyesha ni nini, tukapata katika historia mambo haya yote ikapatikana. Na hii yote Mungu alileta ili tuweze kusoma historia ya ulimwengu vile itakuwa na mwisho wake. Na tukaenda mpaka mwisho ambao tukaona mwisho wa ufalme zote itakuwa ya ufalme wa jiwe. Na sasa leo hivi tukasema ya kwamba baada ya kumaliza ufalme wa jiwe tutapata pia katika kitabu cha Danieli 7. Ningependa walimu tuweze tukapeana kidogo tu Mambo hayo ambayo inatuleta katika Danieli 7.
Asante. Tulikuwa tumeona ya kuwa kitu cha maana ama jambo la maana kabisa ni kuwa katika ufalme wa Mungu ambao utakuja hivi karibuni, ambao mwalimu amesema ya kuwa tuliona ni ufalme wa jiwe, ulikuwa unafananishwa na ufalme wa jiwe ambao utaondoa falme zote. Kwa maneno ya mashahidi wawili ama watatu neno huthibitika. Mwalimu, ilikuwa kitabu gani? Wakorintho wa pili
Wa pili 13 aya ya kwanza.
13 aya ya kwanza nitakusomea. Inasema hivi: hii ndio mara ya tatu mimi kuja kwenu. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Kwa hiyo tutathibitisha maneno haya ambayo Mungu aliweza kuyaleta kama siri ya ufalme wake. Kwa hivyo kuna mambo mawili ambayo anatujulisha: siri ya ufalme wake na siri ya kuasi. Angalia sasa kitabu cha Danieli 7 kuanzia mstari wa kwanza. Tutaenda pamoja nawe na mimi nitaongoza kwa kusoma. Acha nifungue hapo mahali alafu tuanze kusoma. Danieli 7 taanza mstari wa kwanza. Mungu anarudia ile ile njozi ya Danieli 2 ambayo mfalme Nebukadnezar aliota. Mungu anamrudishia Danieli mara ya pili, yani kuleta uhakika na kuthibitisha juu ya mambo hayo ya kuwa ni kweli. Katika mwaka wa kwanza,
Mwalimu, unaposoma pale, unaposema hiyo aya wa Korintho wa pili 13 aya ya kwanza, ambayo anasema kila jambo lazima ithibitishwe kwa mashahidi wawili ama watatu.
mashahidi wawili ama watatu,
Na ukiangalia kila kitu ambao Mungu amekuwa akisema kama ni ya kweli, utaona anarudia mara ya pili ama ya tatu.
ama mara tatu.
Na hiyo ndiyo desturi ya Mungu.
Ndio.
So ndio naona kama hii mambo, habari hii ya ufalme hii ni ambayo alieleza Nebukadnezar katika Danieli 2 na ambao tulieleza tena, tunaona Danieli pia anapewa kwa njia lingine sasa. Sasa yeye akapewa, ndio naona sasa utupeleke tuone vile alipewa kwa hiyo style yake.
Asante. Kama una Biblia yako tutasoma na wewe, kama unaandika uandike. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama, hata mabawa yake yakafutuka manyoya. Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake. Katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Nikatazama.
Okay, mwalimu.
Nafikiri mwalimu ni
Hapo naona unasoma juu ya wanyama na juu ya mambo ya pembe. Kuna uhusiano gani kati ya hiyo Ufunuo 7 ambayo inaongea juu ya wanyama wanne na ile Danieli 2 ambao pia ilikuwa inaongea juu ya ufalme wa nne?
Asante. Labda ningesema hivi, huyu anaona wanyama wanne wakubwa walio wa namna mbalimbali. Hizi ni nembo za kifalme. Unajua wengine mwalimu wao wanasema ati hiyo mambo ya wanyama ni mashetani. Hawaelewi, lakini sasa Mungu ni mwaminifu, anakuja kukuelewesha maana ya haya. Wanyama hawa wanasimama badala ya mataifa. Kwa mfano Kenya tuna nembo ya simba, Tanzania wana nembo ya twiga, Uganda wana nembo ya ndege. Huyo ndege anaitwaga sijui crown huyo. Kwa hivyo tunaona wanyama ni sawasawa na wafalme. Kuna mambo ambayo yametajwa pale. Danieli aliona upepo. Upepo unafananishwa na vita kwa mujibu wa kitabu cha Yeremia 25, Yeremia 25 mstari 32 na 39. Wacha mwalimu Asiaya atusomee.
Yeremia 25 32 inasema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, uovu utatokea toka taifa hata taifa, na tufani kuu itainuliwa toka pande za mwisho wa dunia. Na waliouawa na Bwana siku ile watakuwapo toka upande mmoja wa dunia hata upande wa pili. Hawataliliwa wala kukusanywa wala kuzikwa, watakuwa samadi juu ya uso wa nchi.
Asante. Upepo ni sawa na tufani ambayo inavuma, lakini haivumi kama upepo wa kawaida, bali ni vita, kwa maana anasema watu wengi watauawa. Alafu tumeona neno aliona bahari. Bahari inafananishwa na Watu kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 5.
watu.
Sikia mwalimu vile anasoma.
17:5 Ufunuo inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa. Ni hapo kweli?
17, 15.
17, 15, samahani, kuniradhi, 15 Inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
17, 15. Asante. Kwa hivyo ukisikia bahari ama maji ni makutano ya watu, makabila ama mataifa ambao wanafananishwa na bahari. Kwa hivyo wanasema wanyama walitoka baharini, kumaanisha hawa viongozi wa mataifa walitoka katikati ya watu waliokuwa wanachaguliwa. Kama Alexander Mkuu alikuwa anasimamia Wayunani, Dario na Cyrus alikuwa anasimamia wa Medi na Wajemi, Alexander alikuwa anasimamia Wayunani, Warumi walikuwa na kiongozi wao, na hata Wababeli walikuwa na Belshaza ama Nebukadreza. Alafu kuna neno wanyama. Wanyama tunapata Danieli 7:17 ambayo inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hiyo wanyama wanafananishwa na wafalme. Alafu tumeona neno pembe katika mstari wa 7 na 8 kitabu cha Danieli, ya kwamba mnyama alitoka, alikuwa na pembe 10. Pembe hizo ni wafalme vile vile. Angalia Danieli 7 mstari wa 24 inasema hivi, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hayo, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza.
Tulitaka tu kuona ya kuwa wanyama ni wafalme. Kwa hivyo karibu mtazamaji wetu, tuendelee pamoja.
Asante. Naona mwalimu pia Wasiaya anapojaribu kuongeza jambo pale. Kitu ambao tunasoma pale ni ya kwamba tulitoka katika Danieli 2 ambao inaongea juu ya ufalme wa 4 ambao Mungu alitoa katika syllabus yake. Ambao ukienda kulingana na syllabus ya Mungu, wewe kama ni mtu wa Mungu utakuwa na amani. Na katika syllabus hii hiyo wafalme 4 tulichambua, ambao tukaanza na ufalme wa kwanza wa Babeli ambao iko katika hilo Danieli 2 kichwa. Ya pili tukapata ni Medo-Persia, ilikuja ikaenda, iko katika historia. Ya tatu tukapata ni ya Greek, ilikuja ikaenda, tukapata na miaka ambayo zilianza na miaka ambayo iliishia. Ufalme wa 4 tukapata ni ya Kirumi, ambao ndio wakati Yesu alizaliwa na ndio wakati Yesu alisulubishwa. Baadaye ikagawanyika katika chuma, ikagawanyika na ikachanganyana na udongo pia iko pale. Nao hiyo ndio kitu ambao tena tunapata katika hiyo Ufunuo 7 ambao Mungu pia amepatia Danieli kwa njia lingine sasa. Sasa lugha ambao Mungu ametumia kwa Danieli 7 ni tofauti na lugha ile ambayo ametumia kwa Danieli 2. Danieli 2 ametumia sanamu ya mtu na kichwa, kifua, tumbo, mguu. Na Danieli 7 ametumia sasa wanyama. Sasa hilo ndio tunaunganisha pamoja, inakuwa kitu kimoja. Mwalimu Wasiaya.
Asante.
Yes.
Mtazamaji wetu mpendwa, hebu jambo ambalo pengine ningekuomba ungeomba pamoja nasi ili Roho Mtakatifu aweze kuongoza katika haya mafunzo. Mara nyingi watu husema kwamba mafunzo yakirudi katika kitabu cha Danieli kinakuwa kigumu. La hasha. Nataka twende pamoja na wewe upate kuelewa. Sasa jambo ambalo ningependa kuongeza pale walimu wenzangu ni kwamba naona katika kitabu cha Danieli 2 Nebukadneza anapewa ndoto kuhusu sanamu. Alafu katika kitabu cha Danieli 7 Danieli huyo huyo naye Mungu anamletea ndoto akitumia wanyama. Kwa nini Mungu anatumia wanyama? Napata ya kwamba wanyama hawana ule ufahamu wa mambo ya mbinguni. Na kweli ukiangalia hawa wafalme utapata ya kwamba hawakuelewa sana mambo ya mbinguni, isipokuwa huyu mfalme wa kwanza ambaye Nebukadneza katika aya ya 4 Danieli 7 anasema naye akapewa moyo wa kibinadamu. Napata binadamu huelewa mambo ya mbinguni. Na ukiangalia Nebukadneza kuna mahali ambapo baada ya kutafsiriwa ile ndoto yake aliweza kutambua Mungu ambaye Danieli humwabudu. Asante.
Asante. Na mtazamaji, tunapojaribu, kwa sababu hii ni jambo ambalo tutakuwa tunasonga polepole. Anaposema ni somo gani tunapata katika habari ya ufalme ambao Yesu anasema soma habari hii ya ufalme utahubiriwa ulimwengu nzima ndiposa mwisho utakapokuja. Na anatuambia ya kwamba unapoomba omba ufalme wako uje. Na tena anaendelea kusema, alipokuja anasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ni somo gani tunasoma katika hii habari ya ufalme? Sasa mwalimu Elizabeth, tunaona habari hii ya ufalme, mfalme Nebukadnezar alipopewa namna hii akakosa usingizi.
Naam, mwalimu. Alikosa.
Tena akasumbuka sana. Danieli pia anapopewa katika mstari, hebu soma kwanza mstari wa 15.
Wa 8. 15. Basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Na mwalimu, kwa nini Danieli anasumbuka? Alipopewa hiyo akasumbuka, na ikambidi atafute tafsiri ya hiyo, na atafute duka mahali ambao anaenda kununua hiyo tafsiri. Nebukadnezar pia anatafuta duka, lakini atatafuta wrong one.
Lakini mwishowe akapata the right one. Ni kitu gani inafanya hii watu wa Mungu wanasumbuka sana wanapopata hii
Nafikiri mwalimu, jambo hili si la kawaida.
unabii?
Na ndoto hii haikuwa ya kawaida. Mungu alitaka kuzungumza na mwanadamu, amuonyeshe mapenzi yake ayafanye. Lakini Mungu jinsi alivyo hawezi kumwambia mtu kitu direct. Anamletea ndiye atafute afikiri mpaka tena arudi kwa Mungu amueleze. Ndio unaona Danieli anafadhaika sana. Wewe umewahi kuona simba mwenye mabawa? Wewe mwana hata umewahi kuona chui ana vichwa vinne mabawa manne? Umewahi ona wapi? Na akitokea hapa mwalimu, si unaweza kukimbia. Kwa hivyo tunaona Mungu alitaka sana kufunua siri ya mambo ambayo yanamhusu yeye. Kwa sababu kuna siri ya uasi ambayo inaendelea hapa duniani saa hii ikifanya kazi. Kwa hivyo Mungu alikuwa na makusudi makubwa ya kuweza kutoa siri ya mambo yake kwa watu wake. Na ni onyo pia kwa wanadamu wote kwamba wafalme hawa wamekuweko lakini hawajamwakilisha Mungu kwa njia aliyoitaka. Kwa hivyo anawaonyesha watumishi wake ili waweze kuielewa. Tunaona huyu mnyama wa kwanza ambaye alikuwa simba ni sawa na ufalme wa kwanza ambao tulisoma katika sura ya pili, ufalme wa Babyloni ama ufalme wa Nebukadreza ambao ulianza mwaka 606 mpaka 538. Alafu baada ya huo ukaja ufalme mwingine wa dubu. Dubu ama bea alikuwa anawakilisha ufalme wa Wamedi na Waajemi. Upande ule wa Danieli 2 tuliona ilikuwa kifua na mikono ilikuwa ni fedha, na hapa anaonyesha dubu, kumaanisha huu ufalme ya kwamba walikuwa wakali sana. Hawa walikuwa wakiweka sheria yao haibadiliki. Hata walikuwa na tamaa ya kumwaga damu. Jinsi ambavyo uliona bea ana mifupa mitatu upande mmoja wa mdomo na mguu mmoja ulikuwa umeinuliwa. Yaani mataifa haya mawili yalipoungana, taifa moja lilikuwa na nguvu na lingine lilikuwa dhaifu. Kwa hivyo wakaungana pamoja. Lakini tabia yao ya kutamani kumwaga damu ilikuwa ya juu sana. Ndio unaona alikuwa mnyama mmoja. Baada ya huyo tukaona mnyama mwingine ambaye alikuwa anafanana na chui, aliyekuwa na mabawa manne na vichwa vinne. Mabawa, mtazamaji wetu, ni wepesi. Ule wepesi wa kuzunguka. Wanasema Alexander aliweza kuzunguka dunia yote kwa muda mfupi sana, na alienda haraka sana na akashinda taifa hilo la Wamedi na Waajemi, akatawala. Vichwa vinne wakati alikuwa anapigana. Ukienda sasa katika historia, unajua Biblia inaleta tu zile points, haielezi mambo mengi. Sasa tunaunganisha na historia. Inasema ya kwamba Alexander alikuwa na majemedari wanne ambao waliweza kumuunga mkono katika vita, wakafaulu pamoja. Na Alexander alipokufa, unajua alilewa mpaka akapatikana amekufa kwa meza na pombe kando. Alikuwa bado mdogo sana. Na kutoka kwake Biblia iliandikwa katika makabila mengi sana, ukifuata katika historia utaona. Kwa hivyo alipokufa hawa majemedari wakapigana kabisa. Ni nani atatawala? Wote wakatoka draw. Hakuna ambaye alishindwa. Hivyo wakaamua ya kwamba basi kama ni hivyo tugawane. Mimi niende mashariki, mwingine aende magharibi, mwingine aende kaskazini, mwingine aende kusini. Hao waliweza kutawala. Kina Kasanda na wengine wanne waliweza kutawala. Kwa hivyo tunasema Mungu alikuwa na mpango. Alafu ufalme wa nne amesema ni wa chuma. Mnyama ambaye alikuwa wa nne alikuwa ni kumbe, katika mstari wa 6. Kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine, hiyo nimesema mtazamaji wangu. Katika mstari wa 7. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi. Tukifika hapo najua utakuwa umeelewa tumefika katika ufalme wa chuma ambao tulisema Katika Danieli 2 ambayo ilikuwa inasimamia ufalme wa 4, tulikwambia ni wa Kirumi. Hata tukathibitisha katika maandiko, si hivyo mwalimu?
Yeah.
Tukathibitisha kwamba Yesu alikuja akazaliwa katika ufalme wa Kirumi. Tumeona hawa Wamedi na Waajemi walipochukua, walichukua mwaka wa 531, walichukua mwaka wa 331 mpaka 168. Haya watu ni Wagiriki walipokuja wakachukua 538 mpaka 331, walikuja Wamedi na Wajemi. 131 mpaka 168 wakakuja wa Alexander wa Yunani. 168 mpaka 476 wakakuja Warumi. Hapa sasa anasema mnyama ule mkubwa wa kutisha alikuwa mbali na wengine. Kweli chuma, fedha, dhahabu zinakuanga tofauti.
Nao mwalimu, naona kuna jambo kwa sababu na kitu ambayo tunajaribu kufuatilia hapa. Tunaona ya kwamba wakati ambao sasa Nebukadnezar alipopewa hili jambo akawa na tatizo. Aliposikia ya kwamba kuna ufalme, kuna jiwe ambayo inakuja kuvunja hili ufalme wake, akawa na tatizo kubwa sana. Hakulala kwa sababu wafalme walijua ya kwamba wanaishi milele. Ndio wanapoenda kwa mfalme wanasema uishi milele. So akasumbuka sana anaposikia kuna ufalme wake inakuja kuisha. Na shida yake ilikuwa kwa ufalme wa mwisho wa jiwe. Sasa Danieli pia anapopewa hili jambo pia akawa nasumbuka sana. Na kusumbuka kwake sio kwa ufalme wa kwanza, sio ufalme wa Babeli kwa sababu hii ilikuwa imeisha. Sio kwa ufalme wa Medo-Persia kwa sababu hiyo ilikuwa itaisha. Sio kwa ufalme wa Kigiriki. Yeye tunaona akaanza, kuna jambo ambalo lilikuwa linamsumbua. Sasa anapopewa hii kuanzia mwalimu, kuanzia mstari wa 19,
19. Ndio. Napata kwamba katika
ama endelea from verse 16.
Kuanzia 16 kwanza, labda nitoe maelezo.
Mpaka 19.
Mwalimu ameeleza vizuri sana kwamba katika kitabu cha Danieli 2 Mfalme Nebukadneza aliweza kufadhaishwa na ile ndoto ambayo aliiota. Lakini hapa katika sura ya 7 Danieli napata sasa Danieli anahuzunika, anafadhaishwa na ndoto juu ya wale wanyama, lakini mnyama ambaye anamgusa sana ni yule mnyama wa nne. Na anasema hivi katika sura ya 16, nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya mambo hayo. 17, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Wameelezwa tayari. Alafu 18, lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele, naam hata milele na milele.
Mwalimu, kabla hujaenda mbele, tunaona watakatifu ambao ni Wakristo, si ndio?
Ndio.
Wanakuja kuchukua ufalme. Ndio sababu Yesu alikuwa anasema ombeni ufalme wako uje, na watapewa ufalme. Sasa hii katika historia ya ufalme hawa, hii watakatifu wanapewa ufalme wakati gani? Wakati ukilinganisha na ile Danieli 2, ni wakati wa jiwe ufalme wa nne imegawanyika ama kabla?
Ni wakati falme hizi zimegawanyika, alafu lile jiwe linakuja kuteka falme hizi zote, alafu watakatifu wanakabidhiwa ufalme huu ambao ni wa jiwe, ambaye jiwe tulipata ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa itakuwa ni baada ya zile falme nne kutoweka duniani.
Ya, ndio sasa tunataka tuangalie sasa katika Danieli 7. Hawa watakatifu kwa ufalme hiyo ufalme ambao imegawanyika. Sasa kwa Danieli 7 inaingia katika ufalme wa gani? Kwa sababu wanyama wanne tumepewa wanyama wanne ambao ni ufalme wa nne ambao watatokea, ambao ni sawasawa na ile ufalme wa Danieli 2, na ambao sasa tunaona watakatifu wanapewa ufalme. Katika Danieli 7 watakatifu hao wanapokea ufalme wa mbinguni wakati wa ufalme gani? Unapoendelea kusoma.
19 bado inasema hivi: kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Kwa hiyo huyu mnyama wa nne alikuwa ni wa kutisha, na tunapata ya kwamba alikula na kuvunja vipande vipande. Tutaweza kueleza maana ya kuvunja na kuvunja ni nini hiki ambacho alivunja vipande vipande. Haya yote tutaweza kuyajifunza.
Alafu mwalimu
23, mahali ambapo umeuliza ufalme unatolewa lini?
Maybe tunapoingia pale, alafu mwalimu Lisa anaweza kuongeza something pale. Tunaona ya kwamba Danieli ako na wasiwasi. Shida yake ameonyeshwa ndoto, vitu ambavyo itakuja fanyika nyakati za mwisho, wakati ambao sasa ulimwengu, historia ya ulimwengu inafungua. Na Mungu ametoa na katika syllabus yake ameleta ufalme wa mwisho. Sasa ufalme wa mwisho ni ya kwa upande wa Danieli 7 ni ya mnyama gani mwalimu Elisa?
Alikuwa mnyama mkubwa sana wa kutisha, ambaye alikuwa mbali kabisa na wale wengine.
Na hiyo ndio inamsumbua sana. Hataki Danieli hana habari, hana shida na hizi wafalme wengine. Ako tu na hiyo ya mwisho hiyo.
Sasa hizi pembe 10 ambazo alikuwa nazo katika mstari wa 7. Acha nisome alafu acha tusome alafu tuelezee. Nasema baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Naye alikuwa na pembe 10. Kwa hivyo kitu ambacho nitaka kusema hapa ni kwamba pembe 10 ni sawa na vidole 10 ambavyo vilikuwa katika ile sanamu. Chini tuliangalia mwisho wa vidole vya sanamu kulikuwa na vidole 10 ambavyo vilikuwa mchanganyiko wa chuma na udongo. Alafu ukiangalia huyu mnyama anasema mdomo wake ulikuwa na meno makubwa ya chuma na makucha ya shaba. Yeye alichukua tabia yake mwenyewe ya Kirumi ya chuma ile ambayo tuliona kwa ile sanamu ya pili ya Danieli 2. Alafu alikuwa na makucha ya shaba. Alichukua tabia ya Wayunani. Wayunani walikuwa ndani yake. Na anasema pembe zake 10 zilikuwa pale juu ya kichwa ni sawa na zile vidole 10. Meno yake ya chuma ni sawa na ile miguu ya chuma ambayo tuliona katika Danieli 2. Kwa hivyo kwa kufikia pale tunaweza anzia mstari wa 8 mwalimu.
Mwalimu,
sijui kama ninaweza kueleza vizuri
kabla hujafika kwa hiyo mstari wa 8 9. Nilikuwa nataka tu tuangalie hiyo tafsiri ya hiyo kidogo tu ya ufalme wa nne. Hiyo ni jambo ambalo vituko ambayo inatokea katika ufalme wa nne. Kwa sababu Danieli anasema kuna hatari ambayo inakuja nyakati za mwisho kwa sababu ya ufalme wa nne. Na hiyo ufalme wa nne tumepata ni ufalme wa Kirumi. Sasa anashangaa, anapewa tafsiri yake. Hebu tusome paka kuanzia hiyo mpaka 21, mpaka 21 ndio turudi katika hiyo nini yako.
Sasa katika 21 anasema nikatazama na pembe hiyo hiyo ikafanya vita.
Hebu ningependa anzie 20.
Ndio nitaka nianzie mstari wa 8.
Anzie 20.
20.
Yes.
Anasema na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe 3. Yaani pembe ile yenye macho. Ndio nitaka nisome mstari wa 8 ndio labda mtazamaji wetu angeelewa tukifika hapa.
Okay.
Ya kwamba anasema nikaziangalia pembe zake. Yaani huyo mnyama alifutuka na pembe vile nilikuambia. Nikaziangalia pembe zake na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao.
Nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa. Viti vya enzi ndio mahali pale ambapo tuliona jiwe linakujia katika sanamu ya Danieli 2. Na hapa anasema pembe zile 10 zilikuwa kichwani kwa yule mnyama, 3 zilitoka, ikafutuka, ikatoka pembe moja ambayo ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na mdomo kama mdomo wa mwanadamu, lakini ilikuwa inaongea maneno makuu ya makufuru.
Mwalimu, Mwalimu, kabla hujaenda pale nao, kwa sababu ni kama umechochea tena jambo lingine.
Sasa wacha tuende 20.
Tunaona katika Danieli 2 imemalizia na chuma na udongo.
Chuma na udongo.
Yaani ufalme 10 ambao haijachangamana, yani haina umoja.
Haina umoja.
Lakini sasa Danieli 7 inaongeza jambo lingine hapo. Na kwamba katika hizi ufalme 10 ambao Daniel Nebukadnezar alionyeshwa, kati ya hizi 10 moja imetokea, nimetoa 3.
3.
Sasa imebaki ngapi?
Zimebaki 7.
Sasa unasikia hata wakati huu tulikuwa G7.
Kuna G7.
Na hii G7 hii ndio ile ufalme ambao ilibaki kutoka kwa ile ya Kirumi.
Kwa Kirumi.
Kina Britain, what France na mambo kama hayo.
Ndio hiyo.
Ndio tungependa mtazamaji aweze akaepata hiyo, tuende pamoja ili ajue ya kwamba sasa tunapofika pale kuna ufalme 3 imetoka na imebaki 7.
7.
Na kuna hii ufalme mmoja sasa ambao ni pembe hii, ndio lengo letu, ndio hiyo ilikuwa nasumbua Danieli.
Danieli alitaka kujua sana. Hii nayo inakuaje?
Sasa inakuaje sasa?
Ina macho lakini haina masikio. Danieli aliona haina masikio.
Hebu
Sasa ndio kusema ya kwamba vile tulisema wiki iliyopita kwamba hiyo chuma ilikuwa ni tawala ya Kirumi, lakini Rumi ilianguka na yakatoka mataifa 10 ya bara la Ulaya. Mungu anamwambia Danieli hapa ya kwamba hizo pembe 10 bado ni vile vidole 10, lakini watatolewa watatu. Wafalme watatu watatolewa katika hilo taifa la Kirumi ambalo litakuwa linatawala dunia, litatoa wafalme watatu. Na badala yake litakuja iongozwe na mmoja ambaye anafananishwa kama pembe. Yaani kwa njia nyingine tunasema hivi, hata ukifuata historia inasema baada ya taifa la Kirumi kuanguka ikagawanyika katika mabara 10, utawala wake ulipoanguka wakaletea kanisa. Kanisa likatawala, na makao makuu ya kanisa hili ilikuwa Jerusalem. Kanisa likanawiri, likakua, likapanuka, heshima ikaja, kiburi kikaingia, wakasema tunahamisha makao makuu kwenda Vatican. Baada ya mapigano makubwa kati ya Warumi na Waisraeli mwaka wa 70. Kwa hivyo kanisa lilipoenda Vatican City likajenga pale kanisa, na kulikuwa na mataifa matatu, Vandals, Heruli na Ostrogoths. Haya mataifa hutawahi yasikia na hata kabila yao hutawahi iona. Hawa walipinga mamlaka ya kanisa wakati ambapo Rumi imeanguka, ikapea kanisa iweze kutawala kisiasa duniani kote. Wao wakapinga, waliuawa wote na hakuna mtoto alibaki. Kwa hivyo pale Vatican ndio makao makuu yalijengwa.
Mwalimu, kwa kuleta, unapoleta tena hilo jambo, tumeona kuna ufalme wa nne ambao ni ya chuma kwa upande ile ya chapter 2, ambao ni ya Kirumi.
Ya Kirumi.
Ya Kirumi, ufalme wa Kirumi umegawanyika sasa kwa ufalme wa 10.
Mabara 10.
Mabara 10. Ambao sasa katika chapter 7 tena hizi mabara 10 Zinapatikana na tena zimengolewa 3.
Zinapatikana. Nguvu 3.
Sasa katika nchi ya Kirumi kuna pembe ndogo. Pembe tulipata ni falme.
Ni falme.
Sasa ni kadogo.
Ni kadogo.
Kuna nchi ndogo imetokea katika ndani ndani ya hiyo ufalme wa Kirumi. Ukienda Rome, Italy, unapata kuna nchi kidogo imetokea pale ambayo inaitwa Vatican.
Inaitwa Vatican. Yeah.
Sasa hilo ndio jambo ambalo tunaona historia, neno la Mungu linaenda sawa sawa Sasa hili jambo ndio kuna tunapomalizia, kwa sababu naona kama saa inaishia, tungependa tusome paka 21, 22.
na historia. 22. Wacha nianze mstari wa 20 mpaka 22.
Yes.
Na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe 3. Hiyo tumeshasema mtazamaji wetu. Yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Hiyo ilijitokeza sana kuliko wengine hawa wote. 21. Nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Kwa hiyo hii pembe ilikuja na makusudi ya kufanya vita na watu wa Mungu. Ndio tumewambia hapa sasa kuna mambo ya ibada yanaingia ndani. Kadri tunavyoendelea utaona mtazamaji wetu. Wacha nisome 22. Hata akaja huyo mzee wa siku na watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira yakawadia, watakatifu wa umiliki ufalme. 23. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Mwalimu, naona kama saa imetupa mgongo, na tungependa mahali ambao umefikia pale tuulize mtazamaji ya kwamba Sabato ijayo tukuje tuangalie hii ufalme wa nne hii ya mwisho ambayo imesumbua mawazo ya Danieli sana, ambao inahusiana na pembe ndogo. Tena ni ufalme wa mwisho ambao ni ya Kirumi, ambao Yesu amezaliwa wakati huo, tena amesulubisha wakati huo. Tena imetoa ufalme wa pembe ambao Yesu atakapokuja anaifungia historia ya dunia. Hii ufalme wa pembe na ufalme wa kimwisho ina tofauti gani? Kitu gani ambao iko so special about hii ufalme? Hiyo ndio jambo ambalo tutakuja kuangalia tuone kwa sababu inaenda pia katika Ufunuo inatajwa. Tutaunganisha na hiyo kitabu cha Ufunuo tuone vile inaeleza zaidi juu ya hiyo ufalme ya mwisho ambao inaleta hukumu katika ulimwengu nzima, ambao Yesu anasema katika hiyo Mathayo 24 aya 14 na 15 ya kwamba mtakapoliona hilo chukizo ambao inaleta uharibifu, basi ujue ya kwamba saa imefika. Na hiyo ndio jambo ambao wakati ambao tuko nayo wakati huu. Kwa hivyo tutafungia pale, tutaendelea kueleza kiundani Sabato ijayo. Enda soma hiyo Danieli hiyo chapter 7 zote, alafu tutaingia nayo katika Ufunuo ili uelewe zaidi. Mungu aweze kuwabariki sana.
Usikose. Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Uwe nasi tena wakati mwingine kama huu, na uendelee kutufunulia maneno haya. Mahali ambapo tunahitaji kujua zaidi, Roho wako awe mwalimu wetu. Afunue akili zetu na akili ya mtazamaji ili tuweze kuyaelewa maneno haya na tuamue tufanye uamuzi wa maana kabisa kujisajili katika ufalme wako unaokuja hivi karibuni. Asante kwa kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen. Asante, Mungu aweze kuwabariki sana. Kama kuna swali tuma kwa 0722 488 993. 0722 488 993, ama tumie hiyo yenye niko katika runinga. Tutapata hiyo swali tutajibu.